Moto wa Marekani umezidi kuwa tishio sasa. Zaidi ya watu milioni 6 huko Los Angeles wamesalia chini ya tishio kubwa la moto, huku upepo mkali ukiendelea hadi Jumatano. Saa hizi chache zijazo zitakuwa muhimu sana kwa wazima moto wanaopambana na moto wa nyika wa Los Angeles, kwani pepo hatari zinachochea tishio la moto uliokithiri zinatarajiwa kudumu hadi takribani saa 6 mchana katika sehemu za kaunti za Ventura na Los Angeles. Upepo unapaswa kupungua hata zaidi kwa saa 6. Haueni kwa wale wanaopigana na kuvumilia moto ambao umeua angalau watu 25. Uchunguzi wa CNN wa data ya hivi majuzi inayopatikana kutoka miji 10 mikubwa zaidi ya Marekani na idara nyingine zinazoweza kulinganishwa unaonyesha idara ya zimamoto ya Los Angeles ina wafanyakazi wachache kuliko jiji lolote kuu. Wataalamu wamesema hakuna idara ya zimamoto duniani ambayo ingeweza kuchukua mchanganyiko wa mambo yaliyosababisha moto huo. Mioto ya Eaton na Palisades sasa ndiyo mioto ya nyika iliyoharibu zaidi na ya pili kwa uharibifu zaidi mtawalia katika historia ya kusini mwa California. Moto katika wiki iliyopita ulikuwa mkubwa na mkali zaidi kuliko ungekuwa katika ulimwengu usio na uchafuzi wa mafuta ya joto ya sayari. Huo ni uchambuzi wa UCLA ambao umependekeza hivyo. Kwa update mbalimbali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, afu tunakwenda sawa. Hii ni Koboy TV Online.